Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Baad, ndugu Islam, tunaendelea na jalsa yetu hii ya kukujibuni maswali yenu kwa kadiri tunavyofahamu kutokana na yale ambayo kwamba yameandikwa na kufundishwa na wenye ilmu. Leo swali la kwanza linasema, je, kumpa mkono mume wa mdogo wako inaswihi? Muulizaji hapa ana maswali mawili. La kwanza ndio hilo. Jawabu ya swali lako hili la kwanza ni kwamba la, haisihi, kwa sababu mume wa mdogo wako au wa dada yako si maharimu yako, shemegi yako si maharimu yako. Lau atamwacha huyu dada yako au huyu mdogo wako, basi inakuwa ni halali kwake yeye kukuoa wewe, au lau yeye yule atakufa mdogo wako au dada yako, ni halali huyu mwanamume kukuoa wewe. Na tumeruhusiwa kupeana mikono wale ambao kwamba hatuwezi kuoana milele, ambao kwamba ni haramu kuoana milele, wale ndio ambao kwamba wanaruhusiwa kupeana mikono. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo huyu si katika maharimu yako, hutompa mkono wala hutokaa naye peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake alipowakataza wa masahaba zake kuingia sehemu ambazo kwamba kuna wanawake, katika hadithi yenye kusema kwamba Mtume anasema, iyyakum waddukhula ala nisa, jihadharini musiingie kwa wanawake, yani wanaume wasiingie katika sehemu ambayo kwamba ina wanawake, kwa sababu ni fitna kubwa hiyo. Akasema sahaba mmoja, faqala rajulun minhum araaita alhamwa ya Rasulullah, je, ikiwa huyu mtu wenyewe ni shemegi vipi Mtume itakuwaje hapo? Mtume akaambia alhamu almaut, huyu shemegi ni kifo, shemegi ni kifo. Kwa sababu shemegi unaweza kuja ule shemegi ikawa ndo sababu ya kuingia ndani kwake kwamba huyu ni shemegi yangu, lakini shetani yupo katikati, akaja huko tena akakushawishini, mkaja mkaingia katika kufanya maasi. Kwa hivyo hairuhusiwi, hairuhusiwi kabisa. Na hapa kuna swali moja napenda niliingize katikati. Huko nyuma niliulizwa katika ukumbi huu vile vile kuhusu mtu kumwacha mfanyakazi peke yake ndani, lakini yuko nani akaingia fundi kama kutengeneza. Huko nyuma huko ndio swali hili niliulizwa, nikamwambia la, hilo halijuzu kabisa, ikiwa ni fundi, yani kama hapa Wahindi nani wanaingia wanakwenda kutengeneza kitu ndani kule na kule kuna mfanyakazi. Basi juzi labda ni kama wiki mbili tu nikapata habari ya matokeo yametokea kwamba kuna mtu kapata ujauzito kwa fundi kuingia pale muda mdogo tu. Watu walistaajabu, vipi kapata ujauzito huyu mtoto? Akahojiwa mwisho akataja bwana kama ni fulani katika mafundi aliingia Muhindi, na akaenda yule Muhindi sijui Pakistani, akakiri kama kweli. Unaona, yani ni dakika 5 kiasi cha kwenda kutengeza tu, hapo hapo shetani akawavaa, na hapo hapo akafanyika tendo, na hapo hapo akachukua ujauzito. Na za mambo yani Mwenyezi Mungu, mambo ya haramu mara moja mtu achukua ujauzito. Ya halali yaweza katabika miaka atafuta mtoto hapati. Mitihani yake Mwenyezi Mungu yote hiyo. Kwa hivyo hakuna kukaa peke yao, wala huyo si maharimu yako, huyo shemegi yako. Huwezi kumpa mkono. Unaweza kumpa mkono ni mwanamume ambaye kwamba hakuoi milele, sio kwa muda. Milele hawezi kukuoa. Na hakuoi huko ni kwamba si kwamba hakuoi kumbe kwa sababu pengine si Muislamu au vipi, hakuwezi kukuoa kwa sababu ya ile uhusiano wenu ulivyo katika wa kidamu. Huyo ndio ambaye kwamba anakuwa ni haramu, unaweza kumpa mkono. Swali lako la pili unasema, na je, mume wa mdogo wa mama mdogo, mume wa mama mdogo anaweza kunioa? Jawabu la, mume wa mama mdogo hawezi kuoa, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba la tunkahu almar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha, mwanamke haolewi pamoja na shangazi yake wala haolewi pamoja na khalo yake, yani mama yake mdogo, mama yake mkubwa, haolewi pamoja. Lazima mmoja awe kaachwa au kafa ndio aolewe mwingine. Kwa hivyo ni hivyo, wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.